Time ya news beat right now na kama kawa tunaanza na story ya kwanza.
Yeah.
Of course, moja kati ya story ambayo imeshtua watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inaonyesha video clip ambayo inamuonyesha Shishi Baby akiwa hospitali pamoja na mumeo akisherekea na kumshukuru Mungu kwa kuweza kupata zawadi ya mtoto yeye pamoja na mpenzi wake wa sasa. Sasa posti hiyo hapo imekuwa na comments nyingi sana na mojawapo wengi wamekuwa wanazungumza na kusema kwamba pengine si kweli kwa sababu tumemwona Shilole siku za hivi karibuni na hatujaona akiwa na katika hali yoyote ya ujauzito na nini.
Maputoputo nini
So watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba kwani ilikuwa wapi? Mbona tulikuwa hatuoni? Ramadhani hapa tumemuona, tumekutana naye maeneo, mbona hatujaona hiyo hali ya kuwa na tumbo?
Lakini pale wameiweka kama ni pongezi ile na tumbo kwenye ile iftar na nini,
Jamani,
Si unanielewa? Lakini ambapo pia Juma Lokole pia naye anasema kwamba hata yeye pia mwanzo alikuwa hajaamini, lakini alipozungumza naye video call eti kweli kaamini kwamba ni kweli.
lakini matumbo siku hizi si hayakui wana. Kwa hiyo kathibitisha hiyo kwa mujibu wa Lokole,
Anyways, si tukaona sio mbaya. Namba ya Shilole tunayo.
si tunayo, atoe maelezo mwenyewe.
Kwa nini tusimvutie waya tuweze kuzungumza naye aweze kuelezea kuhusiana na hilo? Kwa sababu mashabiki wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba of course mimi pia ni moja kati ya watu ambao nimeshangaa na kujiuliza jamani,
Mapicha picha mengi. Mimi
na mimi nataka nishangaa
Shishi lini?
nimeona ile nikamuonesha CB.
Ikanibidi nirudi kwenye page yake. Kila nikifuatilia video naona hapana, hata kama nguo ilikuwa kubwa ile lakini hamna, mbona sioni?
Kweli sio yale manguo yanakuwaga makubwa,
Sasa si kuna namna tu, kuna jicho la rohoni unaweza ukawa nalo. Yaani inaweza kaa nguo kubwa lakini ukaona kabisa pale kuna namna. Yaani kuna namna, kuna pua utaona.
haikwepeki.
Yaani kuna namna tu shavu utaliona. Yaani waga havikwepekagi, havifichiki wanasema.
nyie.
Pembe la ng'ombe.
Sasa mtoto jina nitawaambieni tu hivi karibuni, lakini haswa ambao hao ambao hawaamini kama mi nimepata mtoto sasa, au sijui tumbo lilikuwa la kwao au mara nashindwa kuwaelewa. Kwani mimba ni matangazo kwamba kila mtu anatangaza nina mimba, nina mimba, mimba si nimebeba mwenyewe, sijafanya matangazo, leba nimeenda mwenyewe, sijafanya matangazo. Mimi nimeonyesha tu tayari ni mambo mazuri, mpata mtoto. Kwa hao wanaosema sio kweli, sio kweli, watajijua wenyewe, basi na wenyewe waende leba. Lakini mi nashukuru Mungu ameniona leo na mimi na baraka zake zimenikuta mimi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata mtoto wangu mwingine. Kwa hiyo ni hivyo tunakaribisha Pampers, mabeseni, nakaribisha zawadi jamaa, hebu mleteni mama alojifungua.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.